Ndugu katika Kristo Yesu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo tuna somo zuri tena ambalo ni muhimu sana katika maisha yetu. Somo letu la leo linasema kwamba uhusiano kati ya jina lako na mafanikio yako. Uhusiano kati ya jina lako na mafanikio yako. Kuna mafanikio aina mbili mpendwa. Kuna mafanikio ya kiroho na kuna mafanikio ya kimwili. Kwa hiyo jina lako hilo ulilonalo wewe lina mahusiano na mafanikio yako ya kimwili na ya kiroho. Baraka za Mungu zimeambatanishwa na kulikuza jina la mtu. Ukiangalia Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba atambariki. Katika ile Mwanzo 12 ule mstari wa 2, Mungu anamwahidi Ibrahimu baraka. Biblia inasema kwamba Mungu akamwahidi Ibrahimu baraka ni pamoja na kulitukuza na kulikuza jina lake. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe baraka za mtu zinaambatana na jina lake. Kila jina unaloliona, kila mtu unayemwona hapa duniani, jina lake liko mbinguni. Kila nchi ina majina ya raia wake, na hivyo hivyo na mbinguni, kila mtu aliyezaliwa ana jina lake mbinguni. Ndugu mpendwa, kwanza kabla hatujaenda mbali nikukumbushe kwamba kule mbinguni kuna vitabu vitatu. Kama ulikuwa hujui, nikukumbushe hilo. Vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha hukumu. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha hukumu, na kitabu cha pili ni kitabu cha uzima, lakini kitabu cha tatu ni kitabu cha matendo. Kwa hiyo mbinguni kuna vitabu vitatu. Katika Ufunuo 20, tukisoma katika Ufunuo 20 mstari wa 12 inatuonyesha dhahiri kwamba kuna vitabu aina tatu mbinguni: kitabu cha hukumu, kitabu cha uzima na kitabu cha matendo. Hivyo basi kila mtu ameandikwa jina lake mbinguni. Kila mtu ameandikwa jina lake mbinguni katika kitabu kulingana na asili yake. Kuna ambao wameandikwa katika kitabu cha hukumu, lakini kuna ambao wameandikwa katika kitabu cha uzima. Katika ulimwengu wa roho mtu hujulikana kabla ya kuzaliwa. Ukiangalia katika Ufunuo 13, Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 8 inatuonyesha dhahiri kwamba mtu hujulikana kabla ya misingi ya dunia hii. Kwa hiyo ina maana kwamba unatambulika mbinguni hata kabla hujazaliwa. Tukisoma katika Yeremia 1 mstari wa 5, Biblia inasema kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Lakini ukisoma katika Isaya 49 ule mstari wa 16, Biblia inasema kwamba nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Hii inatuonyesha kwamba kumbe Mungu anatufahamu. Mungu anamfahamu kila mwanadamu hata kabla ya kuzaliwa kwake au kabla ya kuwekwa katika tumbo la mama yake. Hivyo basi Mungu atamhukumu kila mwanadamu. Mungu atatumia majina kuchuja watu. Mungu atatumia majina kutenga watu sahihi na ambao sio sahihi. Atatumia majina, sio maarufu wala sio ukubwa wala sio umri wala sio kimo wala sio kabila, bali Mungu atatumia majina kutenga watu. Tukisoma katika Mathayo 7 ule mstari wa 21, Biblia inasema kwamba Yesu atawaambia akisema kwamba sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu. Sasa jaribu kujiuliza kwamba sikuwajua. Yesu anasema sikuwajua. Ni lini hakuwajua? Wale ambao watakuwa hawako kwenye vile vitabu ndio atasema kwamba sikuwajua ninyi kamwe. Maana yake ni kwamba hakuwajua wakati huo, wakati mlikuwa duniani. Kwa hiyo Mungu, kama tulivyoona mwanzo, ni kwamba Mungu anatambua watu hata kabla ya misingi ya dunia hii. Yapo majina ya mbinguni na yapo majina ya kuzimu. Kwa hiyo mpendwa, angalie, uwe makini sana na jina lako. Kama tulivyosema, jina lako linaambatanishwa na baraka zako. Kumbuka kwamba yapo majina ya kuzimu na yapo majina ya mbinguni. Tukisoma katika Mwanzo 17 ule mstari wa 19, Biblia inasema kwamba nami nitafanya agano langu imara kwake. Huyo ni Isaka. Hii inaonyesha kwamba hilo ni jina ambalo halikubadilika kabisa. Ukifuatilia jina Isaka halikubadilika kabisa. Hilo ni jina la mbinguni, na Mungu anasema kwamba atafanya agano lake kwake kwa jina hilo. Ndugu mpendwa, je, umewahi kujiuliza kwa nini Mungu alibadilisha baadhi ya watumishi majina yao kabla hajaanza kuwatumia? Ukiangalia Ibrahimu, kabla ya Mungu kumtumia alibadilisha jina lake. Alikuwa anaitwa Abraham, akambadilisha akaitwa Ibrahimu. Lakini ukiangalia pia hata Sara alikuwa anaitwa Sarai, akambadilisha akawa Sara. Na pia ukiangalia Yakobo alikuwa anaitwa Yakobo, baadaye akambadilisha, Mungu akambadilisha akawa anaitwa Israeli. Na Na wengine wengi. Hata katika Agano Jipya tunamuona mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli, lakini baadaye alibadilishwa akaitwa Paulo. Hebu jaribu kupata picha. Kwa nini baadhi ya watu wamebadilishwa majina kabla hawajaanza kufanya utumishi? Kwa nini? Hii inatuonyesha kwamba kumbe jina linaambatanishwa na utumishi wako. Kwa hiyo jina linaweza likawa kikwazo katika utumishi wako. Linaweza ikawa kikwazo katika utumishi wako, katika maendeleo yako ya kiroho na ya kimwili pia. Kwa hiyo sababu kubwa ya watu kubadilishwa majina, yapo majina ambayo hayawezi kumruhusu mtu kufanya utumishi. Yapo majina ambayo hayawezi kukuruhusu wewe mpendwa kufanya utumishi wako. Kwa hiyo majina na yenyewe yanaweza yakawa ni sehemu ya changamoto katika utumishi wa watu. Kwa nini iwe hivyo? Mara nyingi unakuta kuna majina mengine ambayo yameambatanishwa na miungu. Kuna majina ambayo yameambatanishwa na miungu mingine na yawezekana yana mikataba na miungu mingine. Hivyo basi, unaweza ukashangaa kwamba jina linaweza likasababisha ukafanya vizuri kwenye huduma au likasababisha usifanye vizuri kabisa. Kwa nini? Ndio maana Mungu alikuwa anajaribu kubadilisha majina ambayo sio asili ya kimungu au majina ambayo yalikuwa na maana tofauti kulingana na utumishi, kulingana na uhitaji wa Mungu mwenyewe. Lakini yapo ambayo hayakubadilishwa kwa sababu yawezekana hayakuwa na madhara katika utumishi. Haya, ngoja nikukumbushe kitu kingine tena. Katika Mwanzo 41 mle mstari wa 45 tunamuona, hebu jaribu kujiuliza kwa nini Farao alimbadilisha Yusufu jina kabla hajaanza kutumika Misri? Kwa nini alimbadilisha Yusufu jina? Alimpa jina la Kimisri, akamuoza mwanamke wa Misri ili atumike Misri. Kwa hiyo unaona kwamba kabla Farao hajaanza kumtumia Yusufu katika uongozi wake, alimbadilisha na akampa mke wa Misri. Hii inaonyesha kwamba ili atumike Misri lazima alimbadilisha jina, akampa jina la Kimisri. Hebu angalia hata katika kitabu cha Danieli, Danieli 1 mstari wa 6 hadi wa 7. Inaonyesha dhahiri kwamba wakati wameingia kwa mfalme walibadilishwa majina. Sasa jaribu kutafuta na kupata picha kwamba kwa nini walibadilishwa majina. Kuna sababu ya kubadilishwa majina. Wamebadilishwa majina ili watumike kwa mfalme. Kwa hiyo Danieli na wenzake watatu walibadilishwa majina kwa sababu maalum katika ofisi ya mfalme. Ndugu mpendwa, umewahi kujiuliza swali hili? Kwa nini Mungu alimtaka Musa aende kuwafata wana wa Israeli Misri? Alikuwa na sababu. Sababu ambazo tunaziona hapa, zipo sababu nyingi, lakini kuna sababu mbili ambazo najaribu kukuonyesha hapa kwamba kwa nini Mungu alimtaka Musa aende kuwafata wana wa Israeli Misri. Sababu ya kwanza, Musa alikuwa na jina la Kimisri ambalo halikubadilika, japo ni jina la Kimisri lakini halikubadilishwa tena. Kwa nini? Halikuwa na madhara. Ukiona maana ya jina Musa, unaona halikubadilika katika utumishi wake. Kwa hiyo sababu ya kwanza, Musa alikuwa na jina la Kimisri. La pili, Musa alikuwa na hekima yote ya Kimisri. Hiyo ni sababu ya pili ya Mungu kumtuma Musa kwenda kuwafuata wana wa Israeli. Matendo 7 mstari wa 21 hadi mstari wa 22. Biblia inasema kwamba Musa akafundishwa hekima yote wa Misri, akawa hodari wa maneno na matendo. Hii inaonyesha kwamba Musa alitumwa, Mungu alimtuma akiwa na uhakika kwamba huyu mtu ana sifa zinazokidhi mahitaji yake kwenda Misri. Kila jina lina asili yake na lina nguvu nyuma yake. Kwa hiyo nikupe angalizo wewe mpendwa, nikupe angalizo wewe mzazi ambaye unaita watoto majina, lakini pia nikupe angalizo wewe ambaye unajiita majina ambayo wanaita nicknames. Kuna zile nicknames ambazo tunajiita mitaani, lakini sasa ni angalizo kwamba unapojiita jina, jua kwamba kila jina lina maana yake na linaweza likawa na nguvu nyuma yake katika maisha yako ya kiroho na katika maisha yako ya kimwili. Sio kwamba wakati Yesu alikuwepo hakukuwa na majina mengine ya jina lake. Watu waliokuwa wanaitwa Yesu walikuwepo kipindi cha Yesu. Hata sasa wapo wanaoitwa Jesus, wanaoitwa Yesu wapo. Lakini Yesu alikuwa anatofautishwa na watu wengine kwa sababu ya nguvu iliyokuwa nyuma ya jina lake. Ndio maana wakawa wanamuita Yesu wa Nazareti. Yaani alijulikana kama Yesu wa Nazareti. Kwa nini? Alitofautishwa na Yesu wengine ambao walikuwepo kipindi hicho. Kwa hiyo haijalishi jina Yesu, bali ni nguvu nyuma ya jina Yesu. Ndio maana nimekuambia kwamba mpaka sasa wapo wengine wanaoitwa Yesu, hata sasa wapo. Na hata kipindi hicho ambacho Yesu amezaliwa walikuwepo wanaitwa Yesu. Lakini kwa nini aliitwa Yesu Wa Nazareti. Ni kutofautishwa na Yesu wengine waliokuwepo kipindi hicho. Ukisoma katika Yohana 17 ule mstari wa 11 hadi mstari wa 12, ni jina maalum tofauti na majina mengine. Hilo jina la Yesu alipewa kutoka mbinguni. Kwa hiyo ni jina kutoka juu. Katika Wafilipi 2 mstari wa 9 inakuonyesha dhahiri kwamba jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo usije ukalinganisha jina la Yesu na majina mengine au na Yesu wengine ambao unawafahamu. Hilo ni jina kama tulivyoona katika Yohana, jina la Yesu ni jina kubwa kuliko majina mengine, na inaonyesha kwamba Biblia inasema kwamba katika Warumi, ukisoma katika Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10, inasema kwamba hili ni jina, ukilikiri hilo jina, yani ukikiri hilo jina la Yesu utapata wokovu. Ni jina pekee ambalo linaruhusu wokovu au linatoa wokovu kwa wanadamu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nguvu nyuma ya hilo jina Yesu ni nguvu zingine za pekee sana. Kuna majina mengine ambayo tunaitwa baada ya mababu zetu ambayo yana nguvu nyuma yake au yana mikataba nyuma yake. Ni majina ambayo yamkini yana maagano na kuzimu. Kwa hiyo unaposikia majina ambayo wanaitwa watu baada ya watu wengine kufa, yamkini yapo mengine ambayo yana maagano na kuzimu. Tuwe tunajua tuwe hatujui, lakini hapo nyuma kumbuka kwamba sisi au wazazi wetu waliabudu miungu. Kuna miungu ambayo waliabudu, kila kabila lilikuwa na miungu ambayo walikuwa naabudu. Kwa hiyo yapo majina ambayo sisi tunapozaliwa tunaendeleza majina hayo, lakini kule nyuma yana maagano. Kuyahamisha majina hayo kutoka kule huwa ni kazi sana. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna watu wengine wameungamanishwa na kuzimu kupitia kwa majina yao. Kwa hiyo ndugu mpendwa, jina lako hilo yamkini linaweza likawa na madhara katika maisha yako, katika utumishi wako na katika shughuli zako na katika kazi yako ya mikono. Ukiangalia Ufunuo 3 ule mstari wa kwanza, lakini utaruka utaangalia mstari wa 5, Biblia inasema kwamba una jina la kuwa hai nawe umekufa. Una jina la kuwa hai nawe umekufa. Hii inamaanisha nini? Unaweza ukawa una jina la kuwa hai, sawa, una jina la kuwa hai, lakini tayari umekufa kwa sababu au umeandikiwa kufa sawa sawa na maagano ambayo yako nyuma ya jina lako. Je, umewahi kujiuliza swali hili? Kwa nini mtu anapoongozwa sala ya toba anaambiwa atamke maneno haya kwamba futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima? Je, swali sasa, hebu jiulize, tafakari swali hili. Ni lini jina lake limeandikwa katika kitabu cha hukumu? Kwa sababu kila anayeongozwa sala ya toba anaambiwa atamke kwa kinywa chake kwamba futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Hii inatuonyesha dhahiri kwamba kumbe unapozaliwa tu moja kwa moja wewe kama mwanadamu unaandikwa katika kitabu cha hukumu. Hebu angalia Warumi 5 mstari wa 12, inakuonyesha kwamba wewe asili ya mwanadamu ni mwenye dhambi. Kwa hiyo anapozaliwa tu anasajiliwa kwamba sawa yupo, lakini yuko katika kitabu cha wenye dhambi. Ndio maana huwa kila anayeokoka anakiri, anahamisha jina lake kutoka katika kitabu cha hukumu, analiweka jina lake katika kitabu cha uzima wa milele. Ndugu mpendwa, nyuma ya jina lako imo nguvu ya kitumishi. Ukiangalia katika Yeremia 9 mstari wa 23 hadi mstari wa 24, lakini pia ukiangalia katika Luka 10 mstari wa 17 hadi mstari wa 20, Biblia inasema katika ule mstari wa 20, Biblia inasema kwamba bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa hiyo ina maana kwamba usajili wa mbinguni ndio unao ambatanisha nguvu za kitumishi ulizonazo. Kwa hiyo bila jina lako kuwa sehemu sahihi, utumishi unaweza ukawa changamoto. Kwa hiyo jina lako lazima liwe sehemu sahihi kule mbinguni ili ufanye utumishi vizuri. Ndio maana Yesu akaonya akasema kwamba msifurahi tu kwa sababu mnakemea mapepo yanakimbia, mnaponya wagonjwa wanaponya, bali furahini tu kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa hiyo ukiangalia hapo Yesu alikuwa anamaanisha nini? Nyuma ya jina lako imo nguvu ya utumishi. Hivyo basi, ndugu mpendwa, kuishi kwako au kufa kwako, kufanikiwa kwako au kutofanikiwa kwako, kufungwa kwako au kufunguliwa kwako, kuishi kwako au kufa kwako inategemea jina lako limeandikwa wapi. Hebu mpendwa, jaribu kufikiria kwamba jina lako liko wapi, maana maisha yako inategemea jina lako limeandikwa wapi. Hata wachawi wanaweza wakatumia jina lako kwa sababu wanajua siri hii. Wanaweza wakatumia jina lako vibaya au wanaweza kalitumia katika misingi ya kukufanya usiende kulingana na maagano ambayo labda wao katika ulimwengu wa roho wamegundua kwamba umeungamanishwa na miungu au umeungamanishwa na kuzimu. Mithali 22 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Hii inaonyesha kwamba kumbe jina ni muhimu zaidi hata ya mali. Kwa hiyo ni heri uchague jina jema kuliko mali nyingi mpendwa. Ndugu mpendwa, yawezekana jina lako liko sehemu ambayo sio sahihi. Yawezekana jina lako linatumiwa vibaya katika ulimwengu wa giza. Yawezekana jina lako limetumika vibaya miaka mingi katika maisha yako. Lakini Mungu anakusudi na wewe. Mungu anakusudi na maisha yako mpendwa. Mungu anakusudi na uhai wako mpendwa. Ndio maana ameleta ujumbe huu kwa ajili yako mpendwa, ili upate kupona, ili upate kutoka hapo ulipo, ili jina lako hilo ambalo limetumiwa vibaya na wachawi, limetumiwa vibaya, labda uliitwa jina hilo hukupenda. Yawezekana hilo jina uliitwa hujui, lakini yawezekana ulikuwa hata hujui kwamba jina lako linaambatana na baraka zako. Kwa hiyo kusudi la Mungu kumbe ni kwamba ujifunze neno hili. Mungu ameleta somo hili kwa makusudi, ama kuletea somo hili siku ya leo kwa makusudi kwamba upone, utoke hapo ulipo mpendwa. Zaburi 102 mstari wa 19 hadi mstari wa 20, Biblia inasema kwamba toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Hili ni neno la Mungu siku ya leo mpendwa, kwamba Mungu amekuja kwa makusudi, ameleta neno hili kwa makusudi ili awafungue walioandikiwa kufa. Kumbe kuna watu wameandikiwa kufa. Kumbe kuna watu ambao wanasubiriwa kufa kwa sababu wameandikwa majina sehemu ambayo sio sahihi. Lakini mpendwa, wewe hautakufa, na kuhakikisha kwamba hautakufa. Kama ungelikuwa ni wakufa, Mungu hangekusudia ujifunze siku ya leo, lakini Mungu amekusudia kwamba somo hili lije kwako leo ili usife. Sasa kanusha kwa kinywa chako kwamba hautakufa kuanzia leo, na kanusha, hamisha jina lako, maana mamlaka yako kwenye kinywa chako. Hamisha jina lako kutoka katika kitabu cha hukumu, weka jina lako katika kitabu cha uzima leo. Hebu mkiri Yesu siku ya leo, amua leo useme kwamba sitakufa, sijaungamanishwa na mababu, sijaungamanishwa na kuzimu, sijaungamanishwa na miungu mingine kwa jina langu. Ukanusha na ukatae katika ulimwengu wa roho, na uhamishe jina lako kutoka katika maangamizo na ulete jina lako katika uzima wa milele. Mkiri Yesu kwa kinywa chako, tamka jina Yesu ukimwambia haya tunayoyasema katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Mwambie Kristo ahamishe jina lako kutoka katika kitabu cha hukumu, aliandike jina lako katika kitabu cha uzima. Fanya hivyo leo, fanya maamuzi ya kuhamisha jina lako, maana pengine ulikuwa hujui, lakini kwa sababu ya somo hili, hamisha jina lako katika ulimwengu wa roho, hamisha jina lako kwa kinywa chako. Mkiri Yesu leo na yeye atabadilisha jina lako, ataliboresha, atalibadilisha. Pengine unaweza kufikiria kwamba naweza kubadilishaje jina langu, maana jina langu liko kwenye vitambulisho, nalitumia jina langu katika kazi, nalitumia jina langu popote. Haina shida. Wewe jina hilo litakase kwa damu ya Yesu Kristo. Jina hilo hilo ulilonalo, maana yawezekana ni vigumu kubadilisha majina yako kwenye vitambulisho vyako. Labda una majina ambayo umeshayatumia katika vyeti vyako vya kazi, katika vitambulisho vyako, lakini haina shida kabisa. Lakini kwa mamlaka ya kimungu mpendwa, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, takasa jina lako, libadilishe hilo jina lako, kata yale maagano ambayo hilo jina yamkini lilikuwa nayo. Yawezekana unaweza ukajifariji ukasema kwamba kati ya majina yangu mimi sina jina ambalo lina maagano, lakini wewe hujui hata kuna majina mengine ya kati majina yako matatu lipo jina yawezekana ambalo ni la ukoo. Sasa huyo uliyeitwa hilo jina la ukoo hujui alikuwa na maagano gani na kuzimu, hujui, au hujui alifanya dhambi gani, au hujui alikuwa anaabudu miungu gani. Lakini katika mamlaka ya kimungu kuna maagano ambayo wewe mwenyewe unaweza ukayatamka ukayakata katika ulimwengu wa roho. Tamka kwa mamlaka ya Yesu Kristo, tamka kwa nguvu na kwa kinywa chako, kwa imani, ukasema kwamba jina langu litakasike. Mkaribishe Roho Mtakatifu awe msaada, akusaidie, akuboreshe katika maisha yako, na maisha yako sasa yabadilike, kwa sababu umetambua siri hii, umebadilisha, umehamisha jina lako katika ule ulimwengu wa giza, umelileta katika ulimwengu wa nuru, ili baraka zianze kuambatana na wewe, Kiroho na kimwili. Maana unaponawiri kiroho lakini pia na kimwili, sambamba na kimwili, zile laana zote ambazo zilikuwa zinaambatana, zinapenya, zinapitia kwenye majina zikapate kukoma kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ndugu mpendo, ninakushukuru sana kwa kunisikiliza. Naamini kwamba una makusudi ya kufanikiwa, ndio maana umenivumilia na kunisikiliza siku ya leo. Hebu jaribu kutamka, kumkiri Yesu. Inua moyo wako mbele za Mungu ukamkiri Yesu, ukasema kwamba Yesu ni wewe pekee. Maana ukiacha kufanya hivyo, kuna vitu ambavyo vitaendelea kukutesa katika maisha yako na majina yako yakaendelea kudumu katika mazingira ambayo sio salama. Mhitaji Roho Mtakatifu ndiye anayetengeneza, ndiye anayeboresha majina, ndiye anayesahihisha sehemu ambazo haziko sawa. Mungu akusaidie sana na Mungu akubariki sana. Ndugu mpendwa, asante kwa kunisikiliza. Ninakushukuru sana kwa kunisikiliza. Naamini kwamba baada ya somo hili kuna hatua utasogea katika maisha yako. Usiache kushirikisha wengine somo hili. Nikukaribisha katika kipindi kijacho. Mungu akubariki sana. Mimi mwalimu wako hapa naitwa Chacha Wilson. Usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kushare na wengine. Hapo utakuwa umeshiriki kuipeleka injili mbali. Asante sana na Mungu akubariki. Bye bye.
Ndugu mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu. Chason Studio inaendelea kukuletea vipindi mbalimbali, vipindi vya mahubiri, uimbaji. Asante sana, karibu tena kwenye kipindi kijacho.